Katika masuala ya rushwa tutashughulika na wala rushwa kwa mujibu wa sheria. Lakini niseme tu hatutamuonea mtu. Mheshimiwa Rais mara kwa mara alikuwa ana insist jambo hilo. Hatutomuonea mtu, na sisi tunafanya kwa ajili yake, na sisi hatutomuonea mtu. Mtu yoyote yule ambaye lalamiko litakuwa halina good cause of action, tutaliondoa haraka. Mtu yoyote ambaye hatuna ushahidi, ni mere rumors, kwa kweli tutawaondoa haraka. Wasiwe na wasiwasi, lakini wale ambao tuna sababu ya kuendelea nao au tutashughulika, usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo. Zote ambazo ziko ofisini kwetu tutashughulika nazo na ni kwa haraka. Na of course tumeshaanza kushughulika na hizo kesi. Anytime soon kila kitu kitakaa sawa. Nimesema hapa kuna kesi ambazo hatuna mashiko nazo, tutazifuta na hao washtakiwa tutawaachia huru. Lakini kesi ambazo tutakuwa na mashiko nazo hizo tutazifanyia kazi, na tutazifanyia kazi kwa haraka, hilo usiwe na wasiwasi. Na kama unazo taarifa mpya, kwa sababu maelezo yako yanaonyesha kama una taarifa ambazo sisi nyingine hatuna, tuletee, tutafanya kazi. Hizo taarifa ndio tunazozitaka sie. Umeona akisema unahisi kwamba anachukia ile rushwa, lakini pia anachukua hatua. Nimesema hiyo ndio spirit yetu. Mimi nimesema yetu sisi, yani mimi pamoja na maanake mimi siwezi kufanya hiyo kazi peke yangu. Ni mimi na wakurugenzi wangu na wasaidizi wangu wote kwa pamoja. Ndio maana mara zote nasema tutafanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Na vikao vingi na watu wangu, tuna maelekezo mengi natoa. Haya ni kwa ajili ya matumizi ya watu wangu. Nisingependa kusema nawaambia watu wangu hivi na hivi. Nawashukuru sana.